Mheshimiwa Rais ameweka historia katika mkoa wa Kigoma kwa kuwasha gridi ya taifa na kuzima rasmi majenereta yaliyokuwa yanazalisha umeme katika mkoa huu, na hivyo kutimiza ndoto ya Wanakigoma ya tangu uhuru kupata umeme wa uhakika. Mheshimiwa Rais, ulituagiza mwezi Oktoba mwaka jana kwamba ndani ya mwaka mmoja tuhakikishe kwamba tunaleta umeme wa gridi mkoani Kigoma, na hukutoa maagizo tu, bali ulitupatia na fedha kwa ajili ya kazi hiyo, kwamba jambo lililoshindikana kwa muda mrefu linawezekana ndani ya mwaka mmoja na limewezekana. Mheshimiwa Rais, tafsiri kwanza umeme wa uhakika katika mkoa wa Kigoma, umeme wa kutosha katika mkoa wa Kigoma, lakini vile vile shirika letu na sisi kutumia gharama chache zaidi za kuzalisha umeme, kwamba kwa kuzalisha umeme kwa mafuta na kwa majenereta tulikuwa tunatumia shilingi bilioni 52 kwa mwaka, wakati mapato tulikuwa tunayapata kwa kuuza umeme mkoa wa Kigoma ilikuwa ni bilioni 14. Kwa kuwasha umeme wa gridi hatutatumia tena zile fedha, maana yake ni kwamba tutazitumia katika shughuli nyingine za maendeleo. Mkoa wa Kigoma utapata neema kubwa sana ya umeme. Tutaleta umeme hapa kwa njia nne tofauti. Njia ya kwanza ni ile ulioizindua Nyakanazi ya kuleta umeme kutoka Nyakanazi, Kakonko, Kibondo, Kasulu na Kigoma, ambayo ndio imeleta umeme wa gridi kwa mara ya kwanza. Njia ya pili ni ile uliyoweka jiwe la msingi pale Nyakanazi ya kuleta umeme mkubwa wa kilovoti 400 ambao una uwezo wa kuleta megawati mpaka 900 hapa Kigoma. Bahati nzuri fedha zipo, mkandarasi yupo, na ndani ya miezi 18 mkoa wa Kigoma utapata umeme mkubwa zaidi kuliko huu ambao uliopo sasa hivi. Njia ya tatu ni ya umeme wa kutoka Tabora, Urambo, Kigoma. Fedha zipo, kazi inaendelea. Njia ya nne ni ya kutoa Mbeya, Sumbawanga, Mpanda, Kigoma. Kwa hiyo mkoa wa Kigoma pamoja na kwamba umechelewa kupata gridi ya taifa, lakini utakuwa na bahati ya kupata njia nyingi zaidi za umeme hapa kuliko mikoa mingi katika nchi hii.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.